Unapopitia kwenye hali ngumu ya maisha, uwe makini sana na makundi haya matano ya watu. Kwanza, kuna watu ambao ukiwaambia changamoto yako kwa undani wanatumia kutake advantage. Wanajua kihisia uko dhaifu, hivyo watataka kutumia fursa hiyo katika kupata wanachokitaka kutoka kwako. Pili, kuna watu ambao watatumiwa na watesi wako katika kuja kujifanya kama vile wanakuletea msaada vile, kumbe ni wajumbe wa uovu, wanapeleka taarifa kwa wale ambao waliopanga au wanaofurahia mateso yako. Tatu, kuna watu ambao waliokuwa wanatamani kuona anguko lako kwa muda mrefu, wataposikia kwamba unapitia katika hali ngumu, ni habari njema sana kwao. Hawa watasambaza kwa kasi sana habari zako mbaya ili wazidi kukuumiza. Nne, kuna watu ambao mapito yako ni ujumbe wao kwako katika kukosoa kuhusu kile ulichokiamini au ulichokisimamia hapo mwanzo. Ni kama vile wanasema kwamba kiko wapi sasa? Hawa wanatamani hali yako iweze kuendelea zaidi. Lakini mwisho, kuna wale ambao walitamani uwe chini ya himaya yao na mamlaka yao. Wakisikia au kuona kwamba upo katika hali ngumu, watataka kuyatumia ili ukubaliane nao na matoka yao ya muda mrefu ambayo ulikuwa unayakataa. Sasa kitu ambacho ninachoweza kukusisitiza ni kwamba usiruhusu hali ngumu yoyote iweze kukufanya uweze kumwamini kila mtu kwa haraka na ufunguke kwa mtu yoyote yule. Pata utulivu na jitahidi sana kusikiliza moyo wako. Ukiona unasitasita kumshirikisha mtu fulani, hata kama anaonekana kwamba anaweza kusaidia, ila moyo wako unagoma, usimwambie.